Taarifa za CAG pamoja na kamati za kudumu za Bunge toka mwaka 2009 zimekuwa zikieleza mapungufu makubwa yaliyopo kwenye mkataba wa Songas. Nataka kujua serikali ilishachukua hatua gani kwa GNT, Government Negotiation Team ya wakati huo, ili ya sasa Government Negotiation Team isifanye makosa yale. Swali la pili, chanzo cha Tanzania kupata alama ya chini kwenye tathmini ya 80 ya mwaka 2023 ni kutokana na mikataba kutowekwa wazi kinyume na sheria ya Tanzania Extractive Industries Transparency Act ya mwaka 2015. Nataka kujua serikali ni lini mtaleta mkataba huo bungeni, sisi kama wabunge tujadili kabla ya kusaini. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, nimshukuru Mheshimiwa mbunge kwa maswali yake mawili ya nyongeza. Kwanza, kuhusiana na hii timu ya wataalamu. Mwaka jana mwezi Aprili, timu ya wataalamu iliundwa na walipewa jukumu la kuchambua mikataba yote ya mradi wa Songas ikihusisha mikataba ya msingi, yaani basic agreements, lakini vile vile mikataba ya fedha, yaani financial agreements. Ilivyofika mwezi Disemba tulianza majadiliano, na nataka nimhakikishie Mheshimiwa mbunge na bunge lako hili tukufu kwamba timu hii ya wataalamu ambayo imewekwa kwa ajili ya majadiliano ya nyongeza ya mkataba wa mauziano ya umeme kati ya TANESCO na Songas na mikataba mingine ambayo inahusiana, ni timu ya wataalamu yenye weledi mkubwa sana na imehusisha maeneo yote ya msingi. Lengo kuu ni kuhakikisha hatufanyi makosa yoyote tunapoenda kwenye mikataba ya namna hii. Lakini kuhusiana na suala la pili la mikataba kuwa wazi, kwa sababu sasa hivi hatujafahamu kama tutaendelea na mkataba huo ama hatutaendelea na mkataba huo. Inaniwia vigumu kusema ni lini tutaleta mkataba huo bungeni, lakini nimhakikishie Mheshimiwa mbunge section 16 ya sheria ya Extractive Industry ni kweli inataka uwazi kwenye mikataba na leseni za sekta ya uziduaji, na sisi kama serikali tunahakikisha mara zote tunaenda kwa mujibu na matakwa ya sheria hizo. Kwa hiyo nimhakikishie kama tutafikia hatua hiyo, basi tutawajibika kulingana na sheria.